Jambo. Kazi ya Roho Mtakatifu ni ajabu sana. Kuna dada yangu mmoja pale anasema anasumbuliwa na jicho. Msikize kwa makini sana. Inawezekana msinielewe, lakini ukitaka majira haya uondoke nyumbani unacheka, mwachie Yesu kazi moja. Yesu akigusa wala akose yake. Unajua watu wengi tunaonewa kwa sababu ya viwango vidogo tulivyo navyo. Isaya anasema Roho Bwana yu juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta niwahubiri watu habari njema, niwaelezee wanaume na wanawake na mabinti habari njema. Habari mbaya, watu wengi hawapendi kusikia habari mbaya, wanapenda habari njema. Kuponywa ni habari njema, kuolewa ni habari njema, kufunguliwa toka kwenye gereza la mateso ni habari njema, uinuliwe ni habari njema. Mtu akipokea kuinuliwa amepokea habari njema, akisikia Mungu amemjibu amepokea habari njema. Leo Bwana ana jambo jingine. Nina ujasiri kwa sababu nimezishuhudia kazi za Roho Mtakatifu. Nikupe mfano mmoja. Roho Mtakatifu aliposhuka siku moja duniani, akamkuta bikira, akamwambia usiogope, Roho atakuja juu yako. Akisha kuja Roho tu juu yako, akikufunika, kinachofuata ni uzao usiotokana na mwanadamu. Roho Mtakatifu na yuko hapa. Roho Mtakatifu yuko hapa. Wagonjwa wengi wanawaambia wazi, ukifika kisima cha uzima, kama ulikuwa na dawa kapeleke kwenye choo. Yaani daktari toka Muhimbili amekupa dawa za kifua, ukija hapa peleka choo, halafu uje tuombe hapa. Abakie yeye aliye chanzo cha kuzaliwa kwako, sio tena madawa dawa. Ukiwa na dawa usiniambie ukamezane kisirisiri. Mchungaji niambia uzao mpaka nimeze dawa kaweke chooni popo popo popo, alafu uje hapa tuombe. Sasa mwanangu hapo nimwambia usiende KKMC. Na sawa mchungaji. Siku ya pili nasikia ameenda KKMC, ni KKMC. Na mwacha tabibu hapo naenda mpaka KMC, nauli nyingi, kulala, kula, tabibu wa bure tu hapa. Niligusa tu jicho. Wala usikii kama kaupepo kamepita. Nisikize kwa makini. Tenda kuambia manesi wenzako kazini, mimi Yesu amenigusa bure, hata sadaka sijatoa, wala kuna kitambaa wala maji wala mafuta wala mikeka wala kalamu wala chupa. Sisi tuna Yesu, hatuna maji wala tuna Yesu bila machupa chupa. Sio kung'ang'ana na machupa chupa na matambara tambara. Shindani, ukija kwa Yesu, mruhusu Roho Mtakatifu afanye operation. Wachawi wanakuonea, hawatakuonea tena. Yesu yuko hapa. Nimekuonyesha ushuhuda watu ambao ilikuwa wafe, lakini Yesu akawaongezea miaka. Yesu Kristo alitumika pamoja na Baba na Roho Mtakatifu, na mimi hapa niko pamoja na Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Yuko hapa tayari kufungua vifungo vyako, uwe na hakika. Weka mkono kwenye moyo wako.
Macho. Come on! Katika jina la Yesu Kristo, ule ushirikina iliyoandaliwa juu yako, mwisho katika jina la Yesu. Ushirikina wa kusini, kaskazini, mashariki na magharibi, kwa lugha ya mizizi, mishale ulioachiliwa kwenye jicho lako. Haya, kwa njia saba, kwa njia saba, niitikie haraka. Tika kwa spidi, itika. Mwisho wa kutesa jicho, mwisho. Achomoka kwa upesi, chomoka, malizika kwa spidi kali, mwisho. Jicho pate kuona sawa sawa, bani ya jicho bila shaka na masikio, iwe ni mwisho. Kwa heri. Tumbo la mwanamke huyu, tumbo la mwanamke huyu, tumbo la mwanamke huyu, naliagiza kupokea uzao, naliagiza kwa mamlaka ya kimbingu toka majira haya, iwe kwako sawasawa. Enzi ya giza, enzi ya giza, toka utosi, come on,
Unajibu,
come on, toka utosi, toka utosi, aina ya vifungo, aina ya maoneshi. Come on.
unajibu
Chomoka kwa njia saba. Chomoka! Chomoka!
maombi,
Mekamata ndoa yake.
maombi,
Mekamata, chomoka ndio.
kuamini Bwana,
Achia, achia, achia.
jibu
Achia, nenda. Kazi yako imekoma.
maombi,
Cha kifua chake na viungo vyake na uzao wa tumbo lake. Haya, kwa heri, malizika. Malizika.
unajibu maombi,
Wanaotesa masomo yako, wanaokuonea,
jibu maombi,
wanaokuonea,
jibu maombi,
waliotaja majina yako
kwangu
kwamba utafeli, waliokusudia mabaya kwenye masomo yako, mwisho sasa, mwisho
unajibu maombi,
katika jina la Yesu.
unajibu maombi,
Zile sababu za malango ya kuzimu,
unajibu maombi,
mwisho sasa, mwisho.
jibu maombi,
Kazi zako, biashara zako na ndoa yako na uzao wa tumbo lako.
Washapo vichaka,
Unajibu maombi, unajibu maombi kwa kuamini Bwana.
ndivyo kazi ya utawala wa giza inavyowaka na kuchakaa. Yes, afya ya mtoto huyu, achilia afya yake, achilia afya yake.
Unajibu maombi, maombi, unajibu
Watesi wakamezwe toka utosi wake hata nyayo zake.
kwa kuamini Bwana.
Watesi
Jibu maombi,
waliotaja majina
jibu maombi,
wakiandaa kula nyama.
unajibu maombi kwa
Chomoka, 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 chomoka,
unajibu maombi,
chomoka! Kazi yako haipo tena,
jibu maombi,
enzi yako imeondolewa,
jibu maombi
tawala wako umeondolewa.
kwa kuamini Bwana.
Come on.
Unajibu maombi, unajibu maombi, unajibu maombi kwa kuamini Bwana.
Nani yuko hapa? Nani yuko hapa? Nani yuko hapa? Nani yuko hapa?
Unajibu maombi, unajibu maombi, unajibu maombi kwa kuamini Bwana.
Kwani nashukuru. Amekuruhusu nani kuwepo hapa? Nani amekuruhusu? Achia! Malizika
Unajibu kwa moto, unajibu kwa moto,
kwa jina pekee la Yesu Kristo.
unajibu kwa moto kwa kuamini Bwana. Unajibu kwa moto, unajibu kwa moto, unajibu kwa moto twakuamini Bwana. Unajibu kwa moto, unajibu kwa moto, unajibu kwa moto twakuamini Bwana. Unajibu kwa moto.
Fumba macho yako. Sema tangu sasa, tangu sasa,
Tangu sasa,
tangu sasa,
tangu sasa,
tangu sasa, aina zote za ushirikina, aina zote, aina zote za ushirikina, za ushirikina, za ushirikina, za ushirikina, za ushirikina, za ushirikina kwenye mwili wangu, huna nafasi tena, huna nafasi tena, huna nafasi tena, huna nafasi, huna nafasi, huna nafasi kwa damu ya mwana kondoo.
tangu sasa, aina zote za ushirikina, aina zote, aina zote za ushirikina, ushirikina, za ushirikina, za ushirikina, za ushirikina, za ushirikina kwenye mwili wangu sitaki tena, sina nafasi tena, sina nafasi tena, sina nafasi, sina nafasi, sina nafasi.
Wale walioroga wanawake wa kijiji chako, mtaa wako, ukoo wako, wote wote kwa majina yao, kama moto unavyoteketeza vichaka, ndivyo na kazi zao ilivyoteketea. Sogeza hapa, sogeza hapa, zile sanda, zile sanda, zile sanda, zile sanda.
Walipokulaza yale makomeo yaliyo kwenye ubongo wako na fahamu zako, sasa kama moto na wakionyesha kazi kwa adui yake. Haya, mwisho, mwisho, mwisho wa kuonewa, yale mateso yaliyokaa miaka kutosha, mwisho ni sasa, leo. Haya, kwa heri, ni age aga aga sande, unachoma fahamu na kaa sawasawa, ufahamu na kaa sawasawa, ufahamu na kaa sawasawa, kwa moto ulao, kwa moto ulao. Mwisho wa mateso,